Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, na karibu kwenye kipindi cha utamaduni wetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed. Ni kipindi kutoka idara ya utamaduni hapa Zanzibar, kukupatia fursa ukayasikia mengi ambayo yanahusiana na silka na utamaduni, lakini kufahamu hasa maisha ambayo wazazi wetu waliishi kwa lengo hasa ili na sisi tuige yale mazuri ambayo yalikuwepo katika maisha ya wazee wetu na siku ya siku tuishi kitamaduni. Hii ni Al Fatah TV Online, mtazamaji, ili upate mengi mazuri usiache kusubscribe channel yetu AlFatah TV Online ili upate mambo mazuri. Tunashukuru kwa maoni yenu wafuatiliaji wa kipindi hiki cha utamaduni wetu. Na leo katika studio zetu namba 2 tunaye ndugu Mikdadi Mwadini Ali, mkuu wa maafisa utamaduni hapa visiwani Zanzibar. Lakini tunaye pia Sheikh Maulid Haji Mukadam, yeye ni afisa utamaduni mstaafu, lakini bado tuna fursa ya kupata mengi kwake. Elimu huwezi kustaafu elimu. Kwa hiyo tutapata maarifa yake hapa. Lakini pia tuna Sheikh Amur Omar Othman, yeye ni mwalimu kutoka Nyumba ya Sanaa. Wageni wangu karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Na mada ambayo tutakuwa tukizungumzia hapa, malezi ya mtoto kitamaduni. Tutazungumzia malezi ya mtoto kitamaduni. Basi moja kwa moja Sheikh Mikdadi, nianze na wewe.
Asante sana Sheikh Rashid.
Tupitishe katika njia ya awali.
Asante sana, shukran.
Naam.
Kwanza hapana budi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah kukutana leo hapa.
Alhamdulillah.
Tunashukuru. Lakini pili tushukuru timu nzima ya Al-Fatah.
Alhamdulillah. Asante.
Namna bora ambayo inavyofanya kazi kuwafikia wananchi, kuhabarisha wananchi, lakini vile vile kuwapa ujumbe na nasaha, na wakati mwingine inaenda mbali zaidi kuwafundisha wananchi.
Naam. Alhamdulillah. Naam.
Tunawashukuru.
Asante sana.
Tunawashukuru sana.
Asante.
Lakini tuende kwenye mada yetu ambayo inazungumzia malezi ya mtoto kiutamaduni.
Naam.
Kwa kweli ni utamaduni ni mfumo maisha ya watu au sehemu ambayo watu wanakaa wanaishi. Wakikubaliana basi inakuwa ni utamaduni wao. Lakini utamaduni una fasiri kubwa sana, Sheikh Rashid.
Naam.
Utamaduni una definition kubwa sana kulinganisha na mazingira. Sasa tuzungumzie Zanzibar. Wazanzibari maisha yetu yapo tofauti na sehemu nyingine zozote.
Bila shaka.
Utamaduni wetu umekushanya rika tofauti tofauti, watoto, vijana, rika ya kati, lakini na hata watu wazima. Sasa leo tunazungumzia watoto. Tukimzungumzia mtoto, maana tunamzungumzia mtoto kuanzia siku moja mpaka miaka 18. Huyu ni mtoto.
Naam. Naam.
Na mtoto huyu anakuwa chini ya malezi ya wazee kwa hapa kwetu visiwani, lakini hata kitanzania basi anakuwa chini ya malezi ya watoto. Na namna gani sasa malezi ya watoto yanakuwa kitamaduni? Malezi ya watoto yanakuwa kwenye uangalizi wa familia.
Naam.
Yaani tukisema malezi, tunazungumzia malezi na makuzi ya mtoto kifamilia. Mtoto siku ya kwanza mpaka miezi mitatu, basi huyo anakuwa yuko na mama wakati wote. Hata mama kama atakuwa anaenda sehemu, basi atakuwa anaenda sehemu, lakini akijua kwamba kule kuna mtoto wangu ambaye nimemwacha. Na bahati nzuri basi anakuwa na uangalifu hali ya juu mama zetu hapa. Lakini hivyo hivyo mtoto yule ataendelea kukua mpaka akifikia miaka 5. Sasa hapa ngazi ya familia sasa inaanza kubeba, kwa maana kwamba huyu mtoto sasa ataanza zile hatua za mafunzo kifamilia. Kwa mfano, ataanzishwa chuoni, lakini mtoto huyu huyu atakuwa anaenda chuoni na kijuzuu na kurudi, anafuata wenzake hapa, lakini ataenda atarudi mpaka itafikia pahala sasa miaka 6 ataingia skuli. Tunaangalia hapa kitamaduni, mtoto huyu ndani ya mafunzo ya kitamaduni, hata huko nyuma basi watoto kama hao walikuwa wanapata yale makuzi ya familia.
Kwa maana ya kwamba anamjua sasa huyu baba, huyu mama, huyu mjomba, huyu bibi, kwa mujibu wa familia ile ilivyo. Lakini mtoto huyu huyu ataendelea kukua katika makuzi na malezi ya familia kadri familia ilivyo. Sawa? Lakini tukizungumza kitamaduni, mtoto huyu anahitaji vitu muhimu sana. Kwanza heshima. Kwanza heshima. Heshima ni kitu muhimu sana kwa mtoto. Kwa maana ya kwamba ukimlea mtoto katika heshima ile ambayo unamkuza, heshima hiyo itaendelea moja kwa moja. Si mara nyingi. Hata apate rika nyingine hizi, basi atakuwa anakumbuka, mama, baba au familia imenilea katika makuzi haya. Kwa hiyo mtoto huyu tutaenda naye mpaka ataanza skuli, ataenda primary, ataenda secondary, lakini ataendelea kukua katika makuzi na malezi ya kijamii. Kwa maana ya kwamba atajua kwamba nikitoka skuli nitaenda chuoni, nikitoka chuoni nitaenda inakuwa mpaka hali kwamba leo Jumapili nataka kumtembelea bibi, leo Jumatatu babu, leo nataka kumfulia babu, leo nataka kumfulia bibi, kesho naenda kondeni na babu. Haya ni makuzi na malezi ambayo tumetoka nayo mbali sana kwa wazee wetu, na yametufanya kuwa wamoja. Na ndio maana Wazanzibari, ukimsikia Mzanzibari hata kama inatokea msiba, habari ziwafikie, ukoo, unaona ukoo si familia, ukoo, baadaye ndio itakuja familia. Ule ukoo wote kwa mujibu wa taratibu za kitamaduni zetu za hapa Zanzibar. Na hii inatufanya kwamba tuishi kwa mapenzi, tuishi kwa kupendana, lakini tuishi kwa mahaba katika familia zetu. Hili ni jambo la msingi sana kwetu sisi, kwa sababu tukienda hivi na tukiweza kuishi hivi, basi kutakuwa kuna ule umoja na mshikamano katika familia, lakini kutakuwa na haya magombano na madhaifu yatakuwa yanaondoka ondoka.
Asante sana. Sheikh Maulid, tukisema tunamlea mtoto kitamaduni, tunataka tumleaje?
Lape. Naam. Ni lazima kwanza baba na mama ndio wenye majukumu hayo, na malezi hasa ya baba na mama, ili kumlea mtoto awe wa kitamaduni na mtoto afate silka nzuri tunazozihitaji, basi ni lazima baba na mama kwanza waelewe wao wenyewe wakoje.
Naam.
Vile walivyo wao ndivyo mtoto atakavyokuwa. Lakini imani yangu kubwa kwamba wazazi wote, na mimi nimo kwenye suala la uzazi, hatutegemei kwamba tupate vizazi vya kuweza kupotoka katika jamii yetu au katika sisi baba na mama na familia. Lakini kwa nini tunayo hayo? Na baadhi ya wazazi tunakaa tunasema labda fulani hakumlea mtoto wake vizuri. Tuna kazi kubwa sana, tuna kazi kubwa sana katika jamii iliyotuzunguka kwa kila siku, na ukweli tulipofikia bado tunahisi tukae chini zaidi ili tujue nini na wapi tunapokosea, ili vizazi vyetu vikae katika njia njema.
Tuna athari kubwa ya kuporomoka kwa tamaduni zetu, na naamini hasa vijana waliokuwa wengi kwenye familia au pia wazazi hawajui hasa ulezi wa utamaduni.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nini hasa utamaduni unamrika hasa juu ya kumlea mtoto?
Utamaduni unamurika kumlea mtoto kwanza awe na sifa njema na kufuata yale maadili mema. Ukimkosea mtoto kwenda katika madrasa, ukisubiri afike umri wa kwenda shule, skuli, hapa tayari kushapoteza malengo. Na hapa nafasi ndogo hii ya kutoka umri wa miaka 5 mpaka 7, hichi kipindi cha muda wa miaka 2 umekifanya nini na umemuivisha vipi huyo mtoto katika hichi kipindi cha miaka 2, kutoka miaka 5 mpaka kufikia miaka 7 kwenda skuli?
Asante sana. Nije kwako Sheikh Amur, tungependa kufahamu pia kutoka kwako juu ya mada hii ambayo iko mezani hapa. Karibu sana.
Kwa kumbukumbu zangu mimi toka nilivyozaliwa, malezi ya mtoto kiutamaduni, kwanza nitaanza toka siku anapozaliwa.
Naam.
Unajua haya, huu mmomonyoko wa maadili au kutokuwa na heshima, kuna mambo fulani hivi yamechangia, kwa sababu mtoto huko tulikotokea, baada ya kuzaliwa alikuwa hashughulikiwi pengine na baba na mama tu, lakini kumbukumbu yangu mtoto akishazaliwa kwanza anakuwa ni tunu, ni tunu. Anaweza kaja shangazi Nyasobo huko kutoka Mkorogo akakaa pale siku karibuni 7 ngapi kumhudumikia mtoto tu. Mama anapumzika kwanza kwa zile siku ambazo kutoka, unajua mtu akishazaa anatoka mbali na kuelekezwa na kile kitoto kinashughulikiwa vizuri kupitia katika mambo yetu haya ya kiutamaduni. Utakuta mtoto kinakandwa kandwa, kinafanywa masaji. Kwa hivyo hata akili yake akishakuwa inakuwa imetulia kabisa. Na mtoto yule yule alapo kila atakapoenda, anapoenda zidi kukua, hata majirani pale akizaliwa, hata majirani vile vile utamkuta jirani pengine kaja asubuhi, kamkosha mtoto yule, kaja jirani mwingine kamkosha mtoto yule. Kwa hivyo hata akifanya utovu wa adabu akitoka nje, jirani yote anaweza akamwadhibu. Sasa yale malezi yale ya kitamaduni sasa hivi yameondoka. Ukizaa mtoto ni wako tu, jirani kuja kufanya kama vile zamani. Ndio maana sasa unakuta mtoto akifanya utovu wa adabu, akiadhibiwa na jirani huko, kwa mama huko inakuwa ugomvi, au kwa baba hii nyumba nyingine inakuwa ugomvi. Kwa hivyo watoto wanaachiwa tu, hata akionekana anafanya jambo ambalo lilokuwa halistahiki katika jamii. Sasa na ningependelea kama kutakuwa, sijui kama yatarudi, lakini tujitahidi tu kurudisha hii njia kama hizi za kulea watoto wetu, kwa sababu huo ndo mfumo nakumbuka uliokuwa zamani, ndio ulikuwa unachangia watoto wote kulelewa na mtaa au hata na ndo malezi nilikuwa nayakumbuka mimi. Tukenda kitu chengine, malezi ya mtoto kiutamaduni, alivyozungumzia Sheikh Miki hapa, heshima. Kulikuwa kuna adabu hata wakati wa kula. Tulikuwa watoto, sisi tulipokuwa watoto, au nyumba nyingi kwa ufupi zilikuwa watoto wote wakati wa kula lazima watakuwa nyumbani, na hapaliwi hapo mpaka akatafutwe mwenzenu muje kula pamoja naye, na mzazi yupo pale anawafundisha, mnatakiwa mule hivi, mule taratibu. Kwa hivyo vitu vingi tukizungumza kiutamaduni, adabu ya kula nayo pia ilikuwa ni njia moja sahihi ya kuwafundisha watoto kula wanapokwenda maeneo mengine. Hata wale watoto kama utawaika peke yao, kama watakula peke yao, tofauti na watapokula na mzazi wao. Kule itatokezea tu, pengine atanyosha kidole kule, mkubwa wao yule, akigeuka yule mdogo, samaki hayupo. Sasa inamaanisha kwamba wazazi kuwa nao watoto pamoja, kuwafundisha pamoja, ile inaleta taswira nzuri mbele kuliko kuacha peke yao, kwa sababu mambo mengine ndio kama yanatokezea. Vile vile ninapokumbuka mtoto kila unapoendelea kukua katika kivazi, sasa nazungumzia kivazi kwa sababu hata kivazi nacho kilikuwa nacho kimo katika malezi. Mnaambiwa mvae vipi, sio uvae uko nyumbani. Hata kama uko nyumbani, nguo vile vile zinakuwa kidogo za heshima. Tulikuwa si mara nyingi kutengenezewa kwa umri wetu sisi, sijui hawa, lakini kwa watoto sisi wa 70 na tulikuwa hatuwezi kuvaa vipensi tukatembea tukazurura navyo. Tunaambiwa tuvae nguo ambazo zilikuwa zinavuka. Huo ndio ulikuwa utamaduni. Hii ilikuwa inafundisha nini? Nafikiri kutokana na utamaduni wetu umeingiliana na tunasema ni dini asilimia kubwa ya Kiislamu, ili tu unapokwenda hata njiani ukikuta msikiti unaweza kuswali.
Sheikh Maulidi, mlikuwa mna hekima gani hasa kwenye chakula? Mzazi anapokula na watoto, tunasikia mtoto alikuwa hawezi kutowea.
Ndio
Hii ilikuwa na hekima gani hasa?
hikma kwanza, uwe na busara sana, uwe na busara sana. Una watoto watatu wanne pale wanakula pamoja, na wewe ndo unatakiwa kwamba wale uwape maadili mema ya kwa wana wale vipi.
Naam.
Na zamani si aghalabu samaki kupewa mtoto katika chakula. Samaki aidha atakuwa yuko kwa mama, wakishamaliza ndio wanagaiwa samaki mmoja mmoja wale watoto, kwa sababu samaki ukimweka tu kwenye chakula tayari ushakaribisha tatizo usilolitegemea. Tukaondoka hapo, walikuwa wanapewa mkononi, kila mmoja anakuwa na wake, lakini kitendo cha kumuonesha tu kwamba anaweza kumuonesha wangu huyu, akasema wako kumbe mkubwa kuliko wangu, tatizo tayari.
Mm. Mm.
Sasa busara nzuri ni kitoweo kile kuhifadhiwa, wakishamaliza chakula ndio wanapewa samaki, kila mmoja anakula samaki wake.
Mm.
Ukitokea hapo, tukaanza kuona pengine tukapandikizwa mambo ambayo yametuharibia silka na utamaduni wa Kizanzibari, lakini ndiyo dunia. Lakini kidogo ikaja kama ni neno kubwa tunalolizungumza sasa hivi la udhalilishaji.
Mm.
Unajua hata sasa hivi unapomlea mtoto ukimcover sana, utambua anamdhalilisha. Sasa demokrasia ya uhuru wa watoto inatufikisha pahala sometime kwa mwingine inakuwa sio sawa, na hapa ndipo pakubwa tunapoanza kupoteza malengo ya malezi ya watoto.
Mm. Mm. Jamii ya leo, hasa watoto wa leo, wakisikia malezi kama haya au hadithi kama hizi ambazo nyinyi mmeziishi, akili inakuja, kumbe babu zetu walikuwa wa roho.
Yes, itakuwa hiyo, na lazima wazungumze hivyo.
Mm.
Na sasa hivi kama una mjukuu wako nyumbani, umekwenda kumchukua, ameletwa pale kwamba apate makuzi mema kutoka kwako.
Mm.
Huyu kama ana umri wa miaka 6 7, huyu atakukimbia, atakukimbia, na hasa kwa umri kama wangu lazima atanikimbia. Nikirudi nauliza Ismaili yuko wapi? Alikuwepo, alikuwepo, kaenda kwa mama yake. Huyu kwangu harudi tena, huyu harudi kwa sababu ya kuweza kumfundisha yale mambo tu ambayo ya wakati wangu kumpa huyu mtoto ambao ni wa sasa, na imani kwa wazazi wake, kwa mwanangu mimi, baada kushakuwa mkubwa, mambo yote aliyapata kwangu, lakini je, kule anakoenda alikuwa na msimamo gani huyu yeye na mkewe?
Mm.
Anayafuata yale moja kwa moja au anaingia msikitini tu? Kwa sababu kubwa hilo sasa hivi wengi tutaingia msikitini tu, naingia msikitini, lakini kuondoka pale, mimi ana familia yake huyu kijana wangu, hujui kwake atakuwa anaishi vipi, anaendeleza yale, kwa sababu pale pana mambo mawili yameungana, pana familia yangu mimi na mwanangu na mke aliyemuoa na anakotoka kwao.
Mm.
Hizi familia mbili zimekutana sasa, ifanywe familia moja. Yeah. Na hapa ndo pakubwa, nafasi kubwa inakwenda kwa wenzetu kina mama.
Mm.
Mmong'onyoko unaanza hapa.
Asante. Sheikh Amur, tunaambia mtoto alikuwa na heshima kwa kila atakayemkuta njiani hata kama mfahamu. Nini hasa utaratibu ulivyokuwa mpaka jamii ikaweza kufikia huko? Lakini pia tutakuja swali la pili tujadili kwa pamoja, kijana akishafika baligh, nini ambacho kilikuwa kinafuatia? Karibu sana.
Asante sana. Mtoto kama nilivyosema alikuwa analelewa na jamii, kwa sababu zamani imani kwanza ilikuwepo na kuaminiana kwanza, kitu hicho kilikuwepo.
No.
Ndio maana jamii kubwa ilikuwa inaweza au jamii fulani au ndo tuseme majirani kwa ufupi, wanaweza wakamwadhibu mtoto, na akirudi nyumbani akisema mzee Miki amenipiga, basi anaongezwa.
Mm.
Kwa hivyo watoto walikuwa wanaishi kwa adabu kwa sababu hiyo. Najua huku nimepigwa au huku nimeadhibiwa na mzee Saidi, lakini nikirudi kwa mzee Miki nyumbani kwa babangu, nikirudi nalia nikisema kwamba mzee fulani ameni, haulizi yeye sababu gani. Ile yote ilikuwa ni imani na watu walikuwa wakiaminiana. Kwa hivyo mtoto utamkuta ananyooka, tofauti na sasa hivi. Mtoto anaweza akatukana popote, anaweza akabishana na mtu mzima na ukamtizama tu. Kwanza ukimpiga kuna mawili, kuna mzazi na kuna sheria huku. Kuna kesi ya udhalilishaji, umempiga mbele za watu au umempiga, ushalifahamu. Kwa hivyo hayo ndio yanasababisha wakati mwingine haya mambo au maadili au heshima ikapungua. Tunakumbuka sisi, umkute mzee Miki njiani kabeba mzigo, usimpokee. Ni kitu hicho hakuna, kwa sababu tulikuwa tunafunzwa vizuri na ile ni imani, kwa sababu utasema ni utamaduni, lakini kiundani hasa unakwenda ni imani. Tumefundishwa imani, kuwahurumia hata wazee, watu wazima wanapokuwa na mizigo au watakuwa na kitu chochote, hakuna haja ya kuombe wewe kwamba nisaidie, ndipo umsaidie. Na sasa hivi utakuta hata kwenye madaladala mtu mzima pengine amesimama, mtoto wa darasa la pili au la tatu anashindwa kumpisha yule kwenye daladala, anakuambia mimi nalipa. Kwa hivyo kuna maadili au mmong'onyoko wa maadili au katika malezi yetu ya kitamaduni umeongezeka sana. Kwa hivyo mimi nahisi si rahisi kurudi kama vile, lakini tujitahidi. Na kitu chochote tujitahidi katika imani, chuoni, kwa Wakristo kanisani, watoe au wafundishwe watoto jinsi ya kuishi vizuri katika jamii.
Watoto wakiingia katika baligh hasa wanaingia kwenye ukubwa, nini ambacho kilikuwa kinazingatiwa hasa katika malezi? Karibu sana.
Hapo ni mtihani mkubwa.
Naam.
Kwanza lazima tukubali kwamba hapo ndio penye mtihani,
Naam.
na kwa ufahamu wangu ni lazima kwanza baba na mama katika familia, hapo panakuja malezi mengine ya kumtanabahisha mtoto alokuwa tayari yashakuwa baligh, kumtanabahisha mbele unakokwenda kuna suala 1, 2, 3, 4 utahadhari nalo, na utakuta sasa hivi hatuna nafasi hizo. Total mmomonyoko utaendelea wa maadili, kwa sababu kwanza hatuna nafasi. Utandawazi huu umetuzonga. Kabla hujakuwa na nafasi ya kumzungumza kijana wako, yeye kasha improve mara mbili zaidi. Kile utachomwambia wewe kwake kinapita huku tu, lakini tayari anakijua na ashakiona kupitia njia hii ama ile ama vinginevyo vyovyote. Sasa hapa tunakuwa tuna mtihani mkubwa, lakini kwa vyovyote vile ni kukaa na kijana baada ya kumuona huyu tayari ana dalili za baligh, kwa sababu dalili za baligh lazima zitakuwa zipo. Ukimuona tu kijana kishakuwa tayari dalili zote za baligh anazo, unatakiwa ukae naye na umpe mambo ambayo yatakuwa tofauti na kote huku alikoanza kutokea, alipate lile neno jipya kutoka kwako, na kuanzia pale na mbele ambayo atakuwa anayo. Zamani si rahisi mtoto baligh kukaa na mtoto mwanamke wakazungumza eteva kwa njia yoyote ile, lakini sasa hivi ndio yalokuwepo. Na hata zamani mambo tunavyosoma skuli, tulivyokuwa tukisoma kwenye madrasa, ule mtengano tulikuwa tukupewa ulikuwa una maana, lakini sasa hivi tuko kisasa zaidi. Hili tatizo kwenye balagha hili halikubaliki, na wazee wa zamani walikuwa wanajua kwamba hawa Wakiishi kwa pamoja hawa, ili tatizo litatokezea na litakuwepo kutuletea athari katika jamii. Sasa hivi tumeliacha kutokana na hali yetu tunavyosema wenyewe, tandawazi na mambo mengine mengine, tayari tunaendelea na fujo na tuna kazi kubwa kweli kurudi katika malezi, silka, utamaduni wa Kizanzibari.
Mm. Mm.
Hapa pahala hapana mchezo, tuna kazi kubwa sana. Na mimi nawashukuru sana viongozi wenzangu, Baraza la Sanaa, viongozi wangu wanavyojitahidi kuelimisha. Kuna vyombo katika vyombo vya habari, vitu mbalimbali vinazungumzwa kuyaepuka haya, lakini bado hatujafikia pahala, na sijui imani yangu
Naam.
tunaweza tukafanikiwa pindipo sote tukikaa sawa.
Asante sana. Tuje kwako Sheikh Mikdad.
Naam, Sheikh Rashid.
Naam. Tunaizungumzia baleghe ya kijana.
Asante sana Sheikh Rashid. Nimewasikiliza sana wenzangu baleghe ya kijana.
Naam.
Labda tuseme kama tulivyokuwa tunazungumza hapo nyuma kwamba haya ni malezi na makuzi ya mtoto.
Mm.
Kwa kweli kitamaduni, hasa zamani ilikuwa hata usikie mtoto wako kakaa na mwenzake wa jinsia ya pili, basi ilikuwa ni aibu. Ilikuwa ni aibu kabisa. Fulani Ahmad kakaa na Hadija, wamekutikana wapi? Mtume, familia ilikuwaje?
Na ilikuwaje?
Familia sasa, aya, huyu mtoto kishaanza kuharibika.
Yes.
Sheikh Rashid, huyu mtoto kishaanza kuharibika, familia itakaa sasa kumuita yule mtoto tena.
Naam.
Hapo haikai familia ya baba na mama, upande wa mama na upande wa baba wanakusanyika pamoja, na Ahmad atakuwepo pale. Ahmad, ilikuwaje unatutia aibu? Haya ndo mambo ambayo wazee wetu walipigania sana mambo kama haya kuwa nayo mpaka leo hii. Lakini mtoto wa leo kumpeleka huyu Ahmad kumpeleka Hadija nyumbani ni fashion kabisa.
Naam.
Ni fashion kabisa kabisa.
Tena hawa kina mama wa 2020 atakwambia mwanangu amenithibitisha kwa yeye kidume.
Kama kidume. Halafu mwanangu Hadija yule sawa sawa na wewe.
Mm.
Mama hajui kama pale anaenda kinyume na taratibu, kinyume na maadili, kinyume na silka na tamaduni zetu.
Naam.
Sasa hoja inakuja kwamba muda huo si wa sasa. Nyinyi bwana, kwa kweli Sheikh Maulid mshapitwa na muda wenu.
Sasa nayo ndo mengi
Mshapitwa na ndo mengi haya. Mshapitwa na muda wenu. Kwani wakati huo bwana nyinyi kulikuwa kuna simu eti? Mimi sasa hivi namuona mtu yuko Ulaya bwana na utamaduni wetu kwa wenzetu mpaka sasa hivi wanaenda kusimamia, wanasimamia mila zao, desturi zao. Na tukubali kwamba Sheikh Rashid, kwamba endapo tutashindwa kusimamia utamaduni wetu, hao wanaokuja kuja kujifunza huu utamaduni watakuwa hawana kazi ya kuja hapa.
Naam.
Lakini vile vile hao wanaokuja kuja kuangalia mila zetu, silka zetu, watakuwa hawana la kujia hapa sasa hivi, kwa sababu yale yote ambayo walikuwa wanayahitaji hayapo.
Naam.
Sisi tunafuata mila zao wale, sawa. Kwa hiyo wao wana haja tena kuja kwetu sisi, wakati haya tulikuwa nayo sisi, wao ndo ya kwao. Sisi tuendeleze kusimamia yale ya kwetu, mila zetu, desturi zetu na tamaduni zetu.
Mm.
Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana wa kuweza kuwahuisha hawa vijana na kuweza kuwapa maadili mema kutoka ngazi ya familia mpaka ya jamii. Sasa hivi vijiwe hivi, Sheikh Rashid, hawa watoto hawa kwenye hivi vijiwe vinavyoharibika, inawezekana wakati mwingine wazee wanajitahidi, lakini vijiwe, mzee kamchunga mwanawe kutokea hapa, kama tunavyozungumza, kutokea siku moja mtoto anakuja kuharibika kwenye miaka 19 20.
sasa.
Mtihani mkubwa. Wakati huo mzee hata akimwambia mtoto mwanangu hili usifanye, we dingi wewe. Kuna lugha siku hizi. We dingi vipi bwana? Unaona? We dingi vipi? Kwa hiyo yani yeye mwenyewe kishamdogosha yule mzee, anaona yeye ndiye mkubwa zaidi kuliko yeye.
Mm.
Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kuweza kuwalinda hawa vijana ili kusudi uende kwenye maadili ya kisasa, ni maadili ya kiutamaduni ambayo tumerithi kutoka kwa wazee wetu. Na hawa watakuwa na muda mzuri wa kurithisha vizazi vijavyo.
Mm. Sheikh Amur, na mambo mawili.
Unao nafasi na wewe ya kutoa mchango wako katika Baligh, lakini kwenye utoto kuna mengi, kwenye utoto kuna michezo, kwenye utoto kuna sanaa na mambo mbalimbali.
Mm. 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 Mm.
Tungependa kujua wazazi waliona raha na furaha kiasi gani kwa michezo ambayo ilikuwa ikichezwa wakati huo, ambayo kwa kweli ilikuwa inapewa kipaumbele kwenye utamaduni.
Mm. Mm. Wenzangu walizungumzia sana upande wa kiume, mimi nazungumzia upande wa kike.
Naam.
Namrudia yule yule Binyasobo yule, akipata habari tu kwamba Aisha tayari ameshavunja ungo,
Naam. Naam.
nileteeni. Ile nileteeni, hata kama alikuwa anasoma, kuna wiki ile ya mapumziko anaenda kuelezewa, unatakiwa uishi hivi, uishi hivi, uishi hivi, mwanamke uishi hivi, hapo ndo ushakuwa mkubwa, lakini balehe pale tayari.
Mm.
Kwa hivyo mambo yalikuwa yanakwenda vizuri kabisa, lakini sasa imekuwa kidogo tofauti.
Mm.
Binyasobo hayupo. Inawezekana yupo lakini hafatwi kama zamani. Zamani walikuwa na taratibu zao wenyewe, wanaita kuvunja ungo.
Mm.
Kwa hivyo kwenye kuvunja ungo, kwa hivyo malezi yale ya kuvunja ungo na maelezo yanayopewa katika kuvunja ungo yalikuwa yanawasaidia hata watoto wa kike. Mimi nilisikia tu fununu fununu, walikuwa wanaambiwa ukija ukigusa tu mwanamume, ukigusana tu tayari
Mm.
yanifahamu, utapata kitu fulani. Sasa sijui kama ilikuwa kweli au sawa, walikuwa wanawoga.
Mm.
Walikuwa wanawoga. Hapo tuache. Sasa tukienda kwa wazazi sasa, tulivyokuwa watoto, malezi ya watoto yalivyokuwa katika michezo na mambo mengine tumeshuhudia, alhamdulillah, mambo mengi tu tuliyaona, maana tuli practice wenyewe wengine.
Mm.
Baada ya kusha kula chakula cha jioni, nilikuwa na babu yangu alikuwa anaitwa Mzee Kiaidu, Mungu amrehemu, ampe kauli thabiti huko aliko.
Allahumma amin. Amin ya Rabb.
Kwanza hadithi. Tulikuwa tunapata hadithi tofauti tofauti ambazo zinatujenga kiakili, zinatujenga kiimani, na tulikuwa tunakaa naye pamoja. Hakuna sasa mtoto kuanzia saa 1 12 pale kutoka kwenda mtaa wa 6. Sote tunakuwa pamoja pale. Babu yule ana hiari kutoa mwili wake, tunacheza ile wanaita chenkonzi ile. Sasa kidogo, lakini alikuwa anakula makonzi kweli kweli, na yeye alikuwa akimpata mtu anampiga konzi kweli kweli.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.